Kitu ambacho umeshindwa kuniambia siku ya kwanza, siku ya pili, yote nzima. Hivi unajua mimi unaniacha kwenye wakati gani? Usio na wasiwasi kwa hilo. Nitakwambia kila kitu mdogo wangu. Na hususan matendo anayotenda mume wako yananiumiza sana. Yaani sana tu. Hasa nikisikia jina la mume wangu ndo nazidi kuvurugwa. Mume wako hapa kijijini kuna mtu anatembea naye. Na hiyo ndio hali halisi iliyopo. Hey, umenipa pressure siku zote hizo, nimekaa na pressure zangu. Yaani kumbe huu ndio upuuzi ambao alikuwa ananiambia siku zote unakuja kuniitia mimi hapa. Kwa jinsi anavyonipenda mume wangu na kwa jinsi mume wangu mimi anavyoniheshimu, hauwezi kunitendea mambo haya kijijini hapa. Tafadhali. Na ningejua kama huu ndio upuuzi ambao ulikuwa unaniitia siku zote, nisingeweza kukaa na kusikiliza upuuzi wako. Alafu Dasubira, naomba nikwambie jambo, na kuheshimu, linda heshima yangu kwako. Mwanaeli. Wewe Mwanaeli. Mwanaeli. Ama kweli zimu likujualo halikuli likamaliza. Na huo usemi nilikuwa siuelewi maana yake. Laiti angejua mume wake vitendo anavyomtendea, wala singekumwamini. Tajua moja. Mume wangu huyo.
Oh, mke wangu huyo. Ah. Eh?
Vipi za safari?
Nzuri mke wangu, leta habari.
Safi jamani, mbona hujaniambia kama unarudi?
Sasa hapa mke wangu, narudi nyumbani. Labda nilikuwa nakuja kufumania.
Ah, kufumania kwangu. Ina maana uniamini.
Hapana mke wangu, nakuamini. Nakuamini tena sana.
Za huko lakini.
Namshukuru Mungu.
Na kama ningechelewa kurudi ingekuwaje?
Hapa ni kwangu. Ningekaa nje hapa mpaka muda ungerudi.
Basi tena ndani. Twende baby.
Nakuja mke wangu. Kuna zawadi humo nimekuletea nyingi.
Usiniambie mpaka mlango una baby jamani.
Kweli.
Ndio maana njoo basi.
Yaani umeona? Mimi nimeenda, nimemuona, yani nimekutana naye kabisa. Baada ya kumuona yule mtoto nikamuulizia ni kwanza kwa mzee Kombo wapi, akanielekeza. Lakini yule mtoto nilivyomsaminisha, dada, kile chombo.
Wewe tena.
Unajua yule mtoto mzuri, unajua. Kwanza yani sijui nikuelezee vipi yani yule mtoto jinsi alivyo. Lakini ila fresh.
Binamu. Wewe mimi najua tu nimemkabidhi bucha fisi, yaani utakula mifupa yote. Hicho sio kilichokupeleka. Fanya kazi iliyokupeleka. Unasikia?
Ni sawa. Haina shida, mimi kazi nitaifanya. Kwa sababu tayari nishakutana naye, nimeshajifanya kura nini, kwa nataka nimweke karibu karibu. Nafikiria siku nyingine akiniona tunazoeana zoeana kama mapenzi ya Kihindi sharukani yale. Yalisoma.
Wewe tena.
Yani akikaa tu katika njia zangu, baadaye sije kawa lawama ujue. Maana ule mtoto mzuri, mimi nitachukua zigo moja kwa moja.
Sikia nikwambie, yani mimi mission yangu nilopanga kwamba kuna kitu nataka nifanye jambo kubwa. Mume wake ahisi wewe na yule mnatembea.
Unaona? Ili mimi nikamate yule bwana nimweke hapa hapa nimiliki mwenyewe. Mimi sitaki kushare bwana. Maisha yenyewe yako wapi ya kushare share sitaki. Kwa hiyo ninachotaka mimi fanya kweli. Ili bomu libutuke kabisa. Yaani watu wote vulu vululu. Mimi nikamate mzigo wangu nifanye yangu.
Yaani kirahisi rahisi, yani unazungumza tu, yani jamaa mimi nimwachie, yani zigo kama hilo, yani nimwachie yeye, yani ndo moja kwa moja.
Wewe naye bwana jikaze mtu za kiume.
Sasa kitu cha kufanya mi baadaye nisije nikalaumu, kwa sababu ule mtoto mwanangu, ujue kujaribu, yani sumu haionjwi. Sawa? Utajaribu vyote lakini mapenzi nayo hayajaribiwi.
Binamu, ndio maana nikakwambia kuna kazi nataka nikupe, hiyo kazi ya kuza roho. Sasa wewe mwanaume jikaze. Hayo mengine utajua mwenye, ukimaliza maliza, ukiacha acha.
Hapo
Mimi huko sipo, kazi yangu iishi.
nzi kufa kwenye kidonda halali yake. Mimi nikifa kwa mtoto kama yule haina shida, safi tu.
Oya.
Alafu wewe ndo utaniua pia. Kama kukufa yani wewe ndo utaniua. Sasa kuuliwa na watoto wazuri kama nyinyi inakuwaje?
Ah, binamu bwana nenda, bibi wangu atarudi. Sikia, hapana jua hapo na umevaa swela jaja nini?
Ah we.
Madafu hayo hapo.
Mtafute mkwezi. Aise, mimi nina bahati sana. Mambo
Poa.
vipi? Mbona nishangaa kama vile umenisahau?
Sikufahamu.
Yaani umenisahau kabisa. Ah, juzi tu hapa nilikukuta nikakuuliza kwa mzee Kombo, alafu kanielekeza.
Ah. Vipi zatoka siku ile?
Safi.
Kwani umehamia kwenye kijiji? Maana sikufahamu.
Amna, sijahamia katika hichi kijiji, ila shughuli zangu nyingi nafanyia hapa.
Ah, kwa umetoka mjini.
Sema nini? Yaani nimekuja kidogo, maji yangu yameisha. Unajua nilikuwa na maji ya akiba kidogo ya kunywa yameisha, afu nina kiu balaa hapa nilipo.
Pole.
Asante.
Japo unanipa mtihani, lakini hapa sio mbali na nyumbani kwangu. Tena nyumbani kwangu nikakupe maji, ila ni huku.
Vile vile yani turudi tena nyuma. Asante sana.
Usijali.
Nashukuru. Ila unajua toka siku ya kwanza tulivyoonana hatukubahatika kujuana majina. Na manake sije siku nyingine nikakukuta au nikakuona uko mbali nikakuita wewe, si vyema eh? Inakuwa si vyema.
Mimi naitwa Mwanaheri.
Jina zuri linaendana na wewe mwenyewe. Inaonekana wewe kwako kila kitu ni heri tu.
Sijui ile inaweza ikawa.
Sawa. Mimi naitwa Juma.
Juma. Nashukuru kufahamu Juma.
Asante. Hongera pia, inaonekana umejitahidi sana. Maanake kwa mtoto wa kike kujenga nyumba kama hii pia ni hatua hiyo. Unaishi mwenyewe?
Hapana, naishi na mume wangu hapa.
Kwa hiyo kumbe umeolewa? Hongera sana.
Asante.
Maana vijana kama sisi tunapokuwa tunaingia katika ndoa tunajenga heshima maradufu. Kwa hiyo hongera sana.
Asante, na siku utakuja kumwona mume wangu.
Basi sawa, asante.
Karibu tena.
Asante sana.
Odi. Odi.
Karibu.
Shemeji.
Wewe shemeji.
Habari.
Salama. Karibu.
Asante.
Vipi hali?
Salama tu.
Basi karibu sana shemeji yangu.
Haya, asante. Sijui nimemkuta Mwanaeli.
Mwanaeli. Mwanaeli katoka mara moja.
Ameenda mbali sana shemeji.
Sababu ndani tumekikumbuka kisamvu. Kaenda kutafuta kisamvu pamoja na kunde. Kwa shida nayo muhimu sana.
Nilikuwa na shida naye shemeji.
Basi unaweza kuja hata baadaye.
Basi sawa, akija basi mwambie nimefika.
Karibu sana shemeji yangu. Asante.
Sasa Subira yule
Subira.
anasemaje?
Yule Subira kaja amesema ana shida na wewe.
Mbona naondoka?
Ni
Afadhali nimwambie siku namwacha aende.
kwa ajili gani mke wangu?
Yaani mume wangu, sikutegemea kama Subira ndo amekuwa mstari wa mbele kuharibu ndoa yangu.
Subira.
Subira kaniambia mambo makubwa sana kunihusu wewe.
Yapi tena mke wangu makubwa alikwambia kuhusu mimi Subira?
Subira aliniambia kwamba wewe una mwanamke mwingine hapa kijijini.
Mimi
Wewe mume wangu.
Subira kwambia maneno hayo.
Subira mwenyewe. Hivi kwa jinsi unavyoniheshimu mimi mke wako na mume wangu sio mkaaji mjini nyumbani kwako, mjini nyumbani kwako, huo muda kuwa na mwanamke mwingine unaupata wapi? Amenikosea, sitaki hata kumuona. Ni mharibifu mkubwa sana wa ndoa yangu.
Nilikwambia mara ya kwanza hapa kijijini jinsi gani watu wanavyokuwa wanafiki na wambea. Maisha tunaoishi mimi na wewe sio kila mtu anayapenda. Ndani yake kuna wanafiki watatokea. Ndio hawa sasa kina Subira. Hao ndio wanafiki wenyewe. Wako radhi na wako tayari kutuharibu penzi letu na kuivunja ndoa yetu isionekane. Na siku ndoa ikisambaratika wao itakuwa ni furaha kubwa. Lakini ninachoshukuru kitu kimoja mke wangu, umeonyesha ukomavu wa ndoa yako na hutaki kirahisi ndoa yako ivunjike, na unailinda na kuahidi mke wangu, hii ndoa na mimi nitailinda kwa mikono yangu yote.
Asante mume wangu. Nitakupenda na nakupenda pia mume wangu.
Asante.